Nanyumbu oye! Odi Mtwara! Niwapongeze sana kwa kutumia vizuri mbolea na pembejeo za ruzuku zinazoletwa kwenu. Zimeweza kuongeza mazao kwamba korosho imetoka tani 15,000 na kitu mpaka tani 24,000 na mamia juu. Na hii korosho mara ya mwisho imeingiza ndani ya eneo hili bilioni 73 mikononi kwa wakulima. Vile vile kwenye uzalishaji wa karanga nako uzalishaji umepanda kutoka tani 26,100 yenye thamani ya bilioni 65 hadi tani 33,170 zenye thamani ya shilingi bilioni 82.9. Pesa hii imeingia mikononi kwa wakulima. Kwenye ufuta uzalishaji umepanda kutoka tani 1,580 zenye thamani ya bilioni 3.9 na kuvuka malengo ya kuzalisha hadi tani 11,800 zenye thamani ya bilioni 38 na milioni 800 zimeingia mikononi kwa wakulima. Hali hiyo hiyo ni kwenye mbaazi pia, ambapo zamani mbaazi ilikuwa mboga, si ndio? Leo mbaazi ni zao la biashara. Lakini tumeongeza uzalishaji toka tani 1,130 ambazo zilikuwa na thamani ya bilioni 1 hadi tani 5,950 zenye thamani ya bilioni 10 milioni 800 zimeingia mikononi kwa wakulima. Sasa ndugu zangu, tukisikia kazi na utu tunasonga mbele. Kazi hii ya kuleta pembejeo na mbolea na mambo mengine, kukuza kilimo ili wakulima wapate fedha iliyoingia mikononi kwao, ni kuujenga utu wao, tukijua kwamba fedha ile watajenga nyumba za maana, watasomesha watoto, watatibiwa vizuri, watafanya mambo yao yawe mazuri, na huo ndio utu wa mtu unavyotunzwa na kuimarishwa. CCM oye!